Yes, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Bado tunaendelea kutazama mijadala mikubwa ambayo tunaitazama hii leo, na ikiwa ni Ijumaa na ni mwisho wa mwezi, ni mwisho wa mwaka, kwa maana kwamba mwezi Disemba, tunajaribu kuangalia ni mijadala ipi mikubwa ambayo imekuwa gumzo sana hasa katika kipindi hiki ambacho tunakwenda kumaliza mwaka 2023. Na moja kati ya mijadala mikubwa ni pamoja na tahadhari ya magonjwa ya milipuko katika kipindi ambacho kumekuwa kuna mvua kubwa hivi karibuni, na tutakuwa na wageni ambao tutapita nao kwenye mjadala huu. Wa kwanza ni Evans Mkoko ambaye yeye ni afisa afya mwandamizi kutoka Wizara ya Afya. Karibu sana Evans, nikiungana moja moja muda huu kutoka kule Dodoma.
Asante sana, nashukuru sana kwa kutukaribisha.
Naam, shukrani sana. Lakini pia tutakuwa na Dunstan Ngezi ambaye ni daktari wa magonjwa ya milipuko kutoka Wizara ya Afya, yani epidemiologist ama mwepidemiolojia. Karibu sana.
Asante sana mtangazaji.
Naam, shukrani sana. Na kabla tujafika mbali zaidi na kuanza mjadala huu, kwanza tuangalie nini hasa kimefanya mjadala huu kuwa mkubwa hasa katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Kutoka kule Morogoro, moja kati ya ripoti zetu kubwa ambazo pia ndicho itakuwa mwanzo ama ya kutufungulia mjadala huu ambao tutakuwa tunatazama hali lakini pia tahadhari ya magonjwa mbalimbali ya milipuko katika kipindi hiki cha mwaka. Tutazame kwanza ripoti kutoka kule Morogoro pamoja na Kagera. Baada ya hapo tutakuja kuanza vyema mjadala huu.
Tunajikinga, hatua za usafi zinachukuliwa. Tunajitahidi kufanya usafi kwenye maeneo yetu ya tunaofanyia biashara na yanayotuzunguka. Kwa sehemu hiyo tunashukuru, hatukai na uchafu. Sehemu kubwa 90% soko letu liko vizuri, hata kuna changamoto ndogo ndogo. Wafanya biashara tunapata elimu kutoka kwa Bwana Afya na viongozi wetu wa soko wanatuelimisha kila mara, na kwa kila mfanyabiashara eneo lake la kazi inatakiwa liwe safi kwa ajili ya kujikinga na magonjwa ambukizi.
Mara nyingi tunajikinga usafi maeneo ya kazi zetu, vitu kadhalika kuviweka katika mazingira mazuri, sawa, eh? Na tahadhari zingine za vitu ambavyo vinaashiria kujiepusha navyo hivyo vitu vya mlipuko, magonjwa ya kuambukiza, magonjwa ya mlipuko.
Kwa mimi mwenyewe ni kujitahidi tu kunawa na maji na sabuni. Sana sana kujitahidi usafi kwa kweli, kwa sababu usafi ni muhimu kwa kila upande na sehemu yote ambayo unajua kabisa kwamba unafanyia biashara, na hasa sisi tunaouza vitu vya kula kula hivi. Kwa hiyo mara nyingi inabidi tujitahidi sana kiusafi kwa kweli.
Kwa wakati huu ama kwa wakati mwingine, wakati ambao maybe anapozuka maradhi ya hasa kipindupindu, mara nyingi ndio tunachukua tahadhari ya kuweka maji au sabuni kwa ajili ya tahadhari ya maradhi kama kipindupindu. Tutachukulia mfano wakati ule, wakati wa corona. Wakati wa corona ilikuwa ni kama lazima kila baada ya miezi 3 kuwekwa ndoo ya maji kwa ajili ya kunawa mikono na vizuizi vingine ambavyo viliamriwa kuwekwa na serikali kama vile kuwa na maji labda karibu ama kuzuia mazingira ambayo yanaashiria kuleta maeneo yetu kuwa machafu. Kwa hiyo tunazuia maybe kwa kufanya usafi, kutokuwa mazingira machafu, lakini pia kuwa msafi mwenyewe mfanyabiashara na bidhaa zako kuwa smart, labda maji pia kwa ajili ya kunawa, kwa ajili ya usafi na mambo mengine ambayo yote yanakuzunguka hasa kwenye biashara yako.
Tahadhari zipo nyingi kulingana na kipindi ambacho tunakabiliwa na hayo magonjwa, kwamba lazima tuchukue tahadhari. Uzuri kwamba wafanyabiashara wetu ni waelewa na ni watu ambao ukiwaambia kitu wanakusikiliza. Kwa hiyo wanachukua tahadhari ipasavyo katika hayo magonjwa ya milipuko, haswa kama kipindi kilichopita tulichokuwa na changamoto ya mlipuko wa corona. Kwa wafanyabiashara wetu walichukua tahadhari mbalimbali, ikiwemo kila mtaa unakuwa na ndoo kwa ajili ya kunawia na sabuni, maji safi kama hivyo. Njia nyingine ya kuhakikisha nakuwa salama ni kujikinga na usafi, kwa sababu kila mfanyabiashara katika kazi chake anakuwa na kitu ambacho cha kuwekea uchafu, vile vile kuwa mazingira mazuri kuanzia biashara mpaka yeye mwenyewe.
Tunajitahidi sana kwa vile ambavyo tutakavyoweza, lakini tunajitahidi sana kwa kunawa haswaswa tunapoingia masokoni. Hapa kuna Kuna ndoo zimewekwa za maji pale, kwa hiyo tunajitahidi kunawa, lakini hali kiukweli kwa sasa hivi bado sio shwari, kwa maana mvua zinaponyesha kuna kina mama wanaweka mboga kule barabarani, hali zinakuwa kidogo sio nzuri, lakini kama sisi wafanyabiashara tunajitahidi.
Ni maoni ya wakazi wa Morogoro wakieleza zaidi kuhusiana na tahadhari wanazochukua hasa katika kipindi cha mvua na kujilinda na magonjwa ya mlipuko. Na kama ambavyo Kennedy ametambulisha wageni wetu kutoka kule Dodoma, tuanze kwako Dastan Ngezi, daktari. Pengine ni vyema kufahamu kuhusiana na magonjwa ama hatari ambayo ipo pale ambapo kunakuwa na hasa mvua kubwa na magonjwa haya ya mlipuko. Uhusiano uko vipi na hatari zaidi ikoje? Karibu Dr. Dastan.
Asante ndugu mtangazaji. Kipindi cha kubwa tunatarajia kunaweza kukatokea magonjwa ya milipuko, ambayo magonjwa hayo yanaweza yakawa ni ya aina mbili. Yanaweza yakawa aina ya kwanza ni yale ambayo yanatokana na vyanzo vya maji kuchafuliwa, ambapo katika vyanzo vya maji kama vikichafuka, tunatarajia tunaweza tukapata kipindupindu, lakini tunatarajia magonjwa kama ya typhoid ama magonjwa ya homa ya matumbo na magonjwa mengine ya kuharisha. Lakini aina ya magonjwa mengine ya mlipuko ambayo tunaweza tukayapata ni magonjwa ambayo tunasema ni magonjwa yanayosababishwa na vekta, kwamba ni wadudu. Kunapotokea mvua kubwa, baadaye maji yanatuama. Kwa hiyo yakituama yanatengeneza wadudu ama vekta aina ya mbu tofauti kuzaliwa kwa wingi, na akizaliwa kwa wingi yanaweza yakapelekea tukapata magonjwa ya malaria, lakini tunaweza tukapata homa ya dengi, lakini vile vile tunaweza tukapata homa ya manjano. Kwa hiyo na sehemu kubwa inatokea kwamba vyanzo vya maji vinachafuliwa ama kutuama kwa maji katika maeneo mbalimbali ambayo yanakuwa yamekumbwa na mvua nyingi ama mafuriko.
Kutokana na takwimu ambazo zimekuwa zikifanyika na tafiti, ni magonjwa gani hasa ambayo ndio yamekuwa yakionekana kuathiri mazingira kama hayo?
Asante. Ndio. Kama nilivyoainisha, magonjwa ambayo yameonekana ni magonjwa ya matumbo, yani typhoid, lakini kuna kipindupindu, na upande wa pili ni malaria na ugonjwa wa dengi. Ndio.
Na nini ambacho hasa mna dhani kinaweza kikawa kisababishi? Ni usafi wa mazingira ama ni shughuli ipi hasa ya kibinadamu ambayo imekuwa ikisababisha hayo?
Tunasema magonjwa haya ya milipuko yanaweza yakatokea endapo vyanzo vya maji vikawa vimechafuliwa. Kwa hiyo ina maana uchafu wa aina tofauti unaweza ukatoka katika maeneo tofauti, ikihusisha vyoo vinaweza maji yale yakapita kwenye mkondo ambao ulikuwa una choo, ukabeba kile choo ambacho kipo pale ukapeleka kwenye eneo jingine. Kwa hiyo ina maana ukichukua choo ambacho kilikuwa kimehifadhiwa sehemu yake salama, maji yakija yakibeba kile choo yakapeleka sehemu ambayo haikuwepo pale, na mtu akachukua chakula bila kuosha mikono au bila akanywa maji ambayo maji yale yalikuwa sio safi na salama kwa matumizi, anaweza akapata huo ugonjwa wa mlipuko, ama inaweza ikawa ni typhoid ama ugonjwa wa kipindupindu.
Naam, shukrani sana. Sasa tuzungumze pia na Danstan tuweze kusikia kutoka kwake, kwa sababu yeye ni miongoni mwa madaktari ambao wamebobea kwenye haya masuala ya magonjwa. Lakini pengine kabla sijafika kwake, turejee tuendelee kwanza kwako wewe mwenyewe. Ukijaribu kuangalia, naam,
Dastan ndio daktari. Tumsikie Simkoko sasa Evans.
yes, Mkoko. Ukijaribu kuangalia miongoni mwa mijadala mikubwa ambayo imekuwa ikigusiwa hivi karibuni ni ongezeko la mvua kubwa na ambazo tayari zimekwisha tokea kwa Tanzania. Pengine utupitishe hali ikoje hivi sasa?
Tunashukuru sana kwanza kwa kutukaribisha katika studio zenu za Azam, lakini pia tunashukuru kwa sababu kwa kufanya hivi tunafanya jamii ya Tanzania kupata elimu, lakini pia elimu ya kujikinga na magonjwa, hasa hasa magonjwa ya kuambukiza ambayo yanatokana na mvua kubwa. Kwanza tunawashukuru sana Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ambao kwa kipindi cha mwezi wa Julai walitupa taarifa au tahadhari ya kwamba tunategemea kupata mvua kubwa katika baadhi ya mikoa, na ilitajwa hiyo mikoa. Lakini baada ya kipindi hicho ya utabiri huo mwezi Julai, lakini mwezi Septemba tulianza kuona na mpaka sasa tumeanza kuona kwamba kuna vipindi vya mvua katika maeneo mbalimbali na maeneo mengi yameathirika na mvua hizi zipo kwa kiwango kikubwa. Tukiangalia kule Morogoro kuna baadhi ya maeneo ambayo yamepata hizi mvua kubwa, maeneo ya Iringa, Dar es Salaam, lakini pia Dodoma, lakini pia na maeneo mengine katika nchi yetu. Na pia tumesikia wote kuhusu kule Hanang. Tunawapa pole sana wenzetu wa Hanang kutokana na mvua kubwa zilizonyesha katika eneo lile na kusababisha madhara makubwa kwa wananchi wa Hanang na maeneo mengine nchini ambayo yamekumbwa na kadhia hii. Na kama alivyoelezea mtaalamu wa ufuatiliaji wa magonjwa Dr. Dastan, sekta kubwa ambayo inaathirika sana na ambayo imetajwa pia kwenye mkakati wa dharura wa kitaifa ambao umetengenezwa na ofisi ya Waziri Mkuu ni sekta ya afya. Na sisi kama sekta ya afya tumejipanga kwa kuandaa mpango mkakati ambao umeainisha afua ambazo tunatakiwa kuzitekeleza katika kipindi hiki, ili sasa kuweza tukipata athari za mvua hizi tunaweza tukawa tuko kwenye wakati wa kukabiliana na kadhia hiyo ambayo inaweza ikatupata. Na baadhi ya shughuli ambazo tumeendelea kuzitekeleza, kwanza ni kuboresha swala la usafi. Nawashukuru wenzetu wa Morogoro katika mahojiano yao wametaja baadhi ya mambo ambayo tunaendelea kuyatekeleza. Swala kubwa ni usafi wa mazingira, ikiwepo udhibiti wa taka katika maeneo ya kaya, lakini pia katika maeneo ya maeneo tunayofanyia biashara na pia katika taasisi, lakini pia masuala ya matumizi, ujenzi na matumizi sahihi ya vyoo bora, lakini pia unawaji wa mikono katika nyakati zile muhimu, lakini pia katika swala la usalama wa maji, kutibu maji ya kunywa kabla ya kuyatumia, kabla ya kunywa. Lakini pia katika usalama wa chakula tunaangalia kuanzia chakula kinapotoka katika masoko yetu. Wataalamu wetu wa afya mazingira wamekuwa wakifanya kaguzi katika masoko lakini pia katika maeneo ambayo chakula kinaandaliwa kwa mamalishe, babalishe, hoteli, kuhakikisha mazingira ambapo chakula kinatoka ni salama, lakini pia hadi kinapomfikia mlaji. Lakini pia katika ngazi ya kaya kuhakikisha
Inakuwa ni salama. Evans, Evans, pengine mpaka sasa hivi mvua tumeshuhudia zimenyesha kwa kiasi kikubwa kwenye siku za hivi karibuni. Ripoti kutoka mikoa mbalimbali ziko vipi? Kuna taarifa zozote za maradhi ya mlipuko sehemu yoyote Tanzania?
Tunashukuru kama alivyotaja Dr. Dastan, mtaalamu wa ufuatiliaji wa magonjwa, magonjwa ambayo yanaweza kaambatana na mvua kubwa ameyataja, kwa mfano kipindupindu, minyoo ambatana kuharisha. Kwa hadi sasa hatujapata visa vingi vya magonjwa kutokana na mvua kubwa ambazo zinaendelea kunyesha, lakini hii pia ni kutokana na jinsi tulivyojipanga katika mpango wetu katika sekta ya afya kuhakikisha tunakuwa tuko tayari kwa kuhakikisha kwamba ikitokea kwa mfano katika eneo kuna kadhia ya kipindupindu, sisi Wizara ya Afya, lakini tukishirikiana na wenzetu Wizara ya Maji na sekta zingine na wadau kuhakikisha watu wanapata maji safi na salama, lakini wanapata vidonge vile vya kutibia maji, wanapata elimu kwa ajili ya kuchemsha maji ya kunywa. Lakini pia katika Halmashauri zetu kuna kitengo cha udhibiti wa taka na usafi ambacho katika kipindi hiki kimefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha mitaro inasafishwa ambayo ingeweza kukwamisha maji yasiweze kupita na kusababisha kadhia ya mafuriko zaidi. Lakini pia katika masuala ya usalama wa chakula na tumeendelea kufanya kaguzi na kusimamia sheria ya afya ya jamii ili kuhakikisha kwamba magonjwa haya hayatokei. Lakini pia tumekuwa kwa sababu tuna mpango wa utayari, basi katika mpango huu tunaendelea kutekeleza shughuli au afua ambazo tumezipanga katika mpango huo, ikiwepo kutafuta rasilimali mbalimbali kutoka kwa wadau ili wadau waweze kusaidia katika mapambano au kuwa na utayari katika iwapo athari za mlipuko ya magonjwa itatokea. Lakini mpaka sasa kwa ufupi ni hatuna visa ambavyo tumesema ni vya milipuko ambavyo vimetokea.
Naam, shukrani sana. Tutazame sasa kwa ufupi kutoka kule Kagera ambako hivi karibuni kwa kuna ripoti tofauti tofauti hasa za kiafya katika kipindi hichi ambacho mvua zimekuwa nyingi kweli kweli.
Ni kilomita takribani 15 kutoka barabara kuu ya Bukoba Mtukula kufika katika kijiji cha Buchurago ukitokea mji mdogo wa kata ya Bugorora, halmashauri ya wilaya ya Misenyi mkoani Kagera. Kijiji hicho kumeripotiwa mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu ambao ulitangazwa rasmi Desemba 4 mwaka huu.
Kwa masikitiko makubwa napenda kuwatangazia kwamba mkoa wetu wa Kagera umepatwa na mlipuko wa ugonjwa hatari wa kipindupindu, na nisikitike kusema kwamba hata huko Goziba tayari kuna mtu mwingine amefariki, na kabla ya kufariki kinyesi chake kilipochukuliwa sampuli kilifanana pia na ugonjwa wa kipindupindu. Ingawa bado haijathibitishwa, lakini tuna suspect kwamba na Goziba ugonjwa umefika na kuna mgonjwa mwingine anaendelea na matibabu, naye tumechukua sampuli kwa ajili ya upimaji.
Wapo waliopoteza ndugu kutokana na ugonjwa huu.
Tulikuwa hatujui ugonjwa. Kwa hiyo huyo kijana alikuja, tukakaa hapa tukalala vizuri, muda wa saa 4 usiku tukalala wote. Alafu ilipofika saa 6 za usiku ndio alianza kutapika, tukamtoa ndani, nikabidi niende kutoa ripoti kwenye kituo. Nikatoa ripoti kwenye kituo, wakaniambia kwamba nimpeleke. Kwa hiyo nikampeleka, wakafanya huduma jinsi ilivyokuwa, jinsi walivyokuwa na uwezo wao, jinsi waliotumia ndio waliokuwa nao. Hapo hapo kuna waganga wa wilaya walikuwa nimesema kuja, ilinibidi kwanza nimpeleke mahali pengine, lakini nikawa nimesubiri kidogo kuwasubiri wale waliokuwa kwenye kituo wakaniambia kwamba wametoa ahadi kwamba wale wa wilaya watakuja, lakini baada ya kuja kukuta marehemu amefariki karibu baada ya masaa 8 tu.
Kwa kweli kipindupindu imetushangaza sote, maana limekuja wimbi ambalo hatukulitegemea. Limechukua bwana na bibi kwa wakati mfupi. Maana tulipokuwa tunasoma tulikuwa na methali zinazosema mla nawe hafi nawe bali mzaliwa nawe. Sasa nimekuja kushangaa, bwana mnamchukua kwa muda kama huu saa 11 anamwacha mke nyumbani, hajafikishwa kwenye mlango wa hospitali pale, mke ameshafariki nyumbani. Baada hatujachangaza kifo cha mke, wanasema na bwana yake amefanya nini? Amefariki. Kuna na kijana Bube alikuwa amekuja kuwakimbia nduguze hao, naye wanamleta kesho yake, kuja kufika saa 4 alikuwa amemalizika. Kwa hiyo tumewazika watu watatu kwa siku moja. Yule bwana na bibi yake aliyefariki tulimzika mama yake kama siku ya leo. Kwa hiyo ugonjwa kwa kweli unasikitisha na unaleta balaa kwenye kijiji. Watu mpaka sasa hawana imani ya kuwa huru.
Toka kutangazwe kwa ugonjwa huo, hatua za kuweza kuwasaidia wananchi na kuzuia usiendelee kusambaa zimekuwa zikifanyika.
Na tuliposikia ugonjwa huu tukaanza kuzunguka nyumba hadi nyumba kuhamasisha jamii. Tulihamasisha jamii na mpaka sasa tunaendelea kuhamasisha. Tunaendelea kuhamasisha. Lakini watu wanaitikia. Tunakagua vyoo, tunakagua vichanja vya kuwekea vyombo, shimo la takataka, tunakagua vibuyu mchirizi nje ya nyumba na nje ya choo. Mpaka sasa tunaendelea na zoezi.
Tunaona wanajinawia tu haya maji hapa.
Mbali na hatua hizo, imeelezwa kuwa hakuna matumizi sahihi ya vyoo, usafi wa mazingira, lakini pia changamoto nyingine ni upatikanaji wa maji safi na salama.
Changamoto hasa tuliyogundua, changamoto mojawapo ni kutokuwa na vyoo. Kutokuwa na vyoo huenda ndio kulisababisha kutokea kwa ugonjwa huu, pamoja na maji. Na maji kwa upande wetu kijijini, maji tunayotumia sio safi, yanafanana kama maji ya madimbwi madimbwi, hatuna mabomba rasmi. Ukiangalia kijiji hiki kina vitongoji vingapi? Vitano. Ukiangalia mabomba, ukiangalia kuanzia kitongoji kimoja hadi cha mwisho kuna mabomba kama mabomba mangapi? Visima vya maji vitatu.
Suala la kutokuwepo kwa maji safi na salama likaamsha timu ya maafisa afya na kuanza kutoa vifaa kinga na elimu kwa wananchi.
Kwa hiyo yawezekana uliposhika na mtu mwingine akaja akashika pale, nilipokanyaga mimi na mtu mwingine akaja akakanyaga, akanyanyuka na ule ugonjwa akaupeleka sehemu nyingine. Na ugonjwa ukisha sambaa ni ngumu sana kuweza, niseme ukisha sambaa, yani inakuwa ngumu kuweza kuzuia. Ndio maana uliona watu wengi walizuiwa kushiriki msiba, lakini pia walizuiwa wasiendelee kukaa hapa. Huwa ni kwa lengo zuri tu kuzuia ugonjwa usisambaa. Sasa hivi kila mmoja kwenye familia yako na wewe ukiwemo, mnatakiwa mnawe mikono mara kwa mara, mchemshe maji ya kunywa mara kwa mara. Kuna dawa ya vidonge tumewaletea, tutawaachia ndoo moja kubwa kwa ajili ya kutakatisha maji. Hakikisha hayo maji mnayotumia yametakatishwa. Maji ya kunywa yawekeni dawa, yachemshwe, maji ya kuchemshwa yachemshwe, lakini pia hilo diaba ambalo tutawaachia hakikisha mnaweka, kuna vidonge tutawaachia, mnaweka kwenye maji, yanatulia nusu saa. Baada ya nusu saa mnatumia kwa kunywa, kwa kuoshea vikombe. Maji yoyote yale yatakayotumika humu kwenye familia yako hakikisha yametibiwa.
Kutokana na changamoto ya upatikanaji wa maji safi katika kijiji cha Buchulago, tayari wakala wa maji safi na usafi wa mazingira RUWASA wilaya ya Misenyi wameshachimba kisima katika kijiji hicho ili kuwasaidia wananchi kuepukana na adha ambayo walikuwa wakiipata ya maji safi na salama.
Tangia huku nyuma tulikuwa tunachota maji ya vidimbwi. Wakati wa zamani, kuanzia zamani hicho ni maji ya tuseme maji ya asilia. Lakini kwa mwezi huu naona tumepata maji kutoka RUWASA, wametupatia maji kutoka RUWASA, tumeshapata bomba hapa na tunaelekea kuzisambaza kwenye kijiji kizima tangia Kamwisi mpaka Iyororo, na tumebahatiwa kupata kila kituo na sehemu za nani, zile sehemu za zahanati wamepewa, sehemu za shule wamepewa maji, alafu na watu kadhaa wamepata maji. Kwa hiyo niseme hiyo nashukuru serikali ya Tanzania hiyo Mama Samia kwa kweli ametuangalia kwa macho mapana. Haya maji tuliyokuwa tunatumia imesemekana yana ugonjwa, yana virusi vya kipindupindu. Ndio maana wakaona watusaidie kutupa maji yale ya RUWASA ya mabomba.
Ikumbukwe kuwa taarifa ya mganga mkuu aliyoitoa Desemba 7 mwaka huu ni kuwa jumla ya watu 18 waliugua ugonjwa wa kipindupindu katika kijiji cha Buchulago na wanne kati ya hao walifariki dunia.
Naam, ni ripoti hiyo kutoka kule Kagera, na hiyo imetupitisha kwa ufupi katika hali ilivyo hasa kuhusiana na mlipuko huo wa maradhi hayo ya kipindupindu. Sasa pengine nirejee kwake Danstan muda huu, ambaye yeye kama mtaalamu epidemiolojia bila shaka atakuwa karibu zaidi na taarifa na kufahamu nini ambacho kinaendelea kule. Pengine Danstan utupitishe hali ikoje hivi sasa kule Bukoba, Kagera?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa sasa mkoani Kagera hali imetulia, maana leo tunakwenda siku ya tatu hatujapata kisa kipya na hakuna mgonjwa ambaye amelazwa wodini ana ugonjwa wa kipindupindu.
Kwa hiyo hali ni kama imeanza kurudi na kuwa shwari.
Pengine kwa haraka haraka sasa, maeneo mengine mbali na Bukoba, Kagera, kuna eneo lolote ambalo pengine mmehisi kutokana na mvua hizi ambazo zimesababisha kutuama kwa maji, madimbwi na kadhia zingine za kimazingira ambazo zinaweza zikaleta changamoto ya maradhi?
Asante.
Kuna eneo lingine mmepata taarifa ama pengine kuhisi kuna dalili za maradhi yoyote ya mlipuko, pengine watu wachukue tahadhari mapema?
Asante ndugu mtangazaji kwa taarifa ambazo tunapokea kila siku kutoka kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, lakini pia kutoka kwa watoa huduma ngazi za jamii nchini, hakuna mkoa au halmashauri nyingine ambayo imeripoti kisa cha mgonjwa wa kipindupindu au magonjwa ya kuharisha. Lakini tunaendelea kutoa rai kwa hali za mvua ambazo zinaendelea, watu kufuata taratibu za usafi ikiwemo na kunawa maji tiririka kwa sabuni mara baada ya kutoka uani, lakini wahakikishe maji wanayokunywa ama yawe yamechemshwa au yametiwa kidonge dawa kabla ya kuyatumia. Wasitumie maji ambayo hayajachemshwa au hayajatiwa kidonge dawa.
Naam, bila shaka tuko salama sasa kwa takwimu hizo ambazo umetupa hasa kutoka maeneo mbalimbali hapa Tanzania. Nini kifanyike ili kuendelea kuwa na hali salama kama hii, pengine yasitokee yaliyotokea kule Kagera?
Cha kufanyika ni kama tunavyosema, inaanza na sisi wananchi kuhakikisha kwamba tunafuata na kuzingatia kanuni za usafi binafsi. Kwa hiyo tunasema tusinywe maji ambayo hayana usalama, na kujihakikishia kwamba haya maji yana usalama ni lazima yachemshwe kabla ya kutumika. Lakini tuhakikishe kwamba kama hatuwezi kuchemsha, basi haya maji ambayo tunayatumia yamewekwa dawa kabla ya kuweza kuyatumia, na kujua kwamba kutumia maji ambayo hayajachemshwa ama hayajawekwa dawa ni hatari kwa afya yako. Lakini tuhakikishe tunapokula vyakula, basi hivi vyakula viwe vimepikwa na tuvile vikiwa katika hali ya umoto, na tuhakikishe muda wote vimefunikwa pale ambapo unakuwa havitumiki.
Naam, shukrani sana Danstan. Pengine nirejee kwake Evans sasa. Evans amezungumza vyema Danstan, hatua ambazo wananchi wanatakiwa kuzichukua hasa ili kuendelea kuwa salama katika kipindi hiki ambacho mvua zimekuwa nyingi na zinaweza kusababisha magonjwa ya mlipuko. Lakini tumeona kule Kagera mpaka imebidi mamlaka za maji safi eneo husika wawatengenezee watu kisima. Kwa maana hiyo kuna baadhi ya maeneo ambayo mazingira pia yamekuwa yakisababisha hiyo kadhia ya watu kujikuta wakinywa maji ambayo sio salama na pengine kujikuta wakiwa kwenye mazingira ambayo sio salama. Kama mamlaka ambayo unawakilisha mamlaka husika, mmefikia ama mmewafikia wananchi kwa kiasi gani ili kuhakikisha walau wanapata elimu, lakini pia mbali na elimu wanakuwa katika mazingira ambayo yanasapoti usalama wao kiafya?
Asante sana mtangazaji. Kwa kweli walichozungumza kule Kagera ni sahihi kabisa. Visababishi vikubwa vya ugonjwa wa kipindupindu kwanza ni matumizi ya maji yasiyo salama, lakini pia ukosefu wa vyoo katika ngazi ya kaya, taasisi, lakini pia katika maeneo ya umma. Kaya, maeneo ya taasisi, lakini pia maeneo ya umma. Na kama nilivyotaja awali kwamba tunashirikiana wakati wa milipuko na sekta mbalimbali. Kwa mfano kama ilivyotajwa kule Kagera kwamba wenzetu wa Wizara ya Maji kupitia RUWASA wamesaidia sana katika upatikanaji na hata kuchimba visima kwa ajili ya kuimarisha upatikanaji wa maji. Lakini pia maji yale ambayo upatikanaji wake lazima yawe safi na salama, hivyo wamekuwa wakiendelea kusaidia katika kutibu yale maji ili wanapotumia wananchi yasiwe na vimelea vyenyewe vinaweza vikasababisha magonjwa ya kuambukiza. Lakini pia katika sisi Wizara ya Afya tunahamasisha matumizi ya maji safi na salama katika sehemu ya matumizi. Yaani katika ngazi ya kaya, ni chombo gani mwananchi anatunzia maji, lakini maji yanachemshwa kwa njia mbalimbali, iwe kuchemsha au kutumia vidonge vya kutibu maji, vimezoea kuitwa water guard au aquatabs. Lakini pia tumeendelea na kampeni ya kitaifa ya afya na usafi wa mazingira, ambao kampeni hii inatekelezwa nchi nzima, na kampeni hii inahamasisha uwepo wa vyoo katika ngazi ya kaya, taasisi, maeneo ya umma, lakini vifaa vya kunawia mikono katika maeneo haya niliyoyataja. Na tumefanikiwa kwa kweli katika kuhakikisha kaya zote ziwe na vyoo bora. Hii ni tukichukua takwimu ambazo tumezipokea hivi karibuni, ni 98% ya wakazi wote au kaya zote nchini ambazo zina vyoo vya kila aina. Lakini wale wenye vyoo bora ni kama 74% hadi 76% ya kaya zina vyoo bora. Lakini lazima tutambue kwamba kuna asilimia ya kaya ambazo hazina vyoo, ambazo tunaendelea kutekeleza kampeni hii kuhakikisha kaya zote zinakuwa na vyoo bora, lakini pia vinakuwa na vifaa vya kunawa mikono ambavyo vitatumika katika zile nyakati muhimu ambazo mtu anatakiwa kunawa mikono. Na tafiti zinasema kwamba kwa kunawa mikono tu tunaweza tukapunguza zaidi ya 40% ya magonjwa yatokanayo na uchafu. Kwa hiyo zile nyakati muhimu zinaweza zikatusaidia kuepukana na magonjwa haya ya kipindupindu, magonjwa ya kuhara, minyoo na magonjwa mengine ya kuambukiza. Na nyakati muhimu ningeomba nizitaje.
Kwa ufupi.
Lazima kila mtu anapotoka chooni anawe mikono, lakini kabla ya kula unawe mikono. Kabla ya kutayarisha chakula lazima unawe mikono. Baada ya kumtawaza mtoto, nyakati zote utakapohisi kwamba mikono yako michafu, basi ni vizuri watu wakazingatia jamii. Na tunawashukuru wananchi kwa sababu wameendelea kuzingatia. Na tukichukulia mfano mkoa wa Kagera, hali ilivyokuwa miaka ya nyuma na sasa ni tofauti, na hii ni kutokana na utekelezaji wa hii kampeni ya afya na usafi wa mazingira, lakini pia tunatekeleza mradi wa maji na usafi wa mazingira vijijini, ambapo wilaya zote pamoja na Misenyi ambayo imeathirika nayo ni sehemu ya utekelezaji wa mradi huu wa usambazaji wa maji na usafi wa mazingira. Hivyo ni kazi kubwa ambayo imefanyika na serikali kuhakikisha wananchi wanakuwa salama, lakini pia tunawashukuru wananchi kwa sababu wamekuwa wameitikia vile ambavyo vinaelekezwa na Wizara ya Afya pamoja na wataalamu zetu waliopo ngazi za mikoa, lakini pia na ngazi ya halmashauri.
Naam, shukrani sana Evans. Pengine nirejee kwake daktari ambaye yeye ni mwepidemiolojia na anafahamu kwa karibu takwimu na hali ilivyo sehemu mbalimbali duniani na hapa Tanzania. Danstan, tukiwa tunakamilisha ama tunamalizia mwishoni kabisa, ukijaribu kuangalia baadhi ya mataifa yaliyoendelea kama Marekani, pengine mara ya mwisho kupata kesi ama kesi kama hizi ama matukio kama haya ya kolera kwa maana ya kipindupindu mwaka 1911, miaka mingi nyuma sana imepita. Unadhani pengine ni lini ama ni kwa namna gani serikali ama pengine mamlaka husika zinaweza zikasaidia walau changamoto kama hii ya maradhi haya kuwa historia ya Tanzania?
Yeah, asante. Kama alivyozungumza mwenzangu Mr. Evans kwamba tunafanya kazi na mamlaka nyingine kuhakikisha binadamu wanakuwa salama. Kwa hiyo ni nguvu kazi bado inahitajika kuwekwa katika Wizara ya Maji kuhakikisha wanatoa maji ambayo ni safi na salama kwa matumizi ya binadamu. Lakini hiyo tu haiwezi kuwa njia pekee. Bado tuna safari ndefu ya sisi binadamu kubadili tabia, kufuata na kutii taratibu zote zinazohusiana na usafi wa mazingira na usafi binafsi. Hapo nafikiri tunaweza tukaondokana na hili tatizo.
Naam, kwa ufupi kabisa wito wako kwa Watanzania, lakini pia katika hasa kipindi hiki ambacho tupo kuna mvua nyingi na madimbwi ni mengi na uwezekano wa kuwa katika hatari ya kupata maradhi pengine unakuwa juu kidogo.
Wito wangu kwanza, swala la mvua kubwa hauwezi ukalikwepa, lakini kilicho cha msingi kama ilivyoshauriwa ni kunawa mikono katika nyakati muhimu, na zimeainishwa kwamba ni kunawa mikono kabla hujala, lakini mara baada ya kutoka maliwato, mara baada ya kumsafisha mtoto. Lakini lililo kubwa na bora zaidi, mtu akiona amepata dalili zinazohusiana na kuharisha, kutapika, kuumwa tumbo, awai mapema katika kituo cha kutolea huduma za afya ili aweze kugundulika kwamba anaumwa tatizo gani, na kama atakuwa ni ugonjwa wa kuambukiza basi kuweza kuokoa huu ugonjwa usiweze kusambaa kwa watu wengi zaidi.
Naam, shukrani sana. Pengine nitakuwa sijawatendea haki wa Tanzania na hata wewe mwenyewe pia kwa nafasi ulionayo, kama sitakuuliza hili. Kumekuwa na ripoti na tumeona vyombo mbalimbali vikiandika kuhusiana na uviko 19 ama COVID-19. Kuna baadhi ya kesi bado zipo. Bila shaka utakuwa unafahamu kwa sababu wewe ni mwepidemiolojia. Hali ikoje hivi sasa nchini ya maradhi hayo?
Asante. Kwa kuhusiana na ugonjwa wa uviko 19, ugonjwa ni upo, lakini kumekuwa kuna mabadiliko katika vipindi tofauti vya mwaka. Kwa mfano, ukichukua taarifa za mwaka huu kwa kipindi cha kuanzia mwezi Oktoba, imeonekana kuna ongezeko kidogo. Mwezi Oktoba kulikuwa kuna visa 37, lakini tumekwenda mpaka kufikia visa 65 mpaka tunaongea kwa siku ya leo. Lakini trend hii au mwenendo huu ulionekana hata mwaka jana kwamba kulikuwa kuna ongezeko la visa vya uviko kwenye miezi ya 10, 11, 12. Ilikuwa ni sambamba na virusi vinavyosababisha mafua, navyo vilikuwa vinaonekana vimeongezeka kwa mwaka jana na mwaka huu vinaonekana vimeongezeka. Lakini habari ambayo ni njema, hawa virusi vya mafua ni vile virusi ambavyo haviwezi kuleta madhara makubwa, tunavitegemea kwamba ni mafua ya msimu. Kwa hiyo kwenye swala la COVID kunaonekana kama kuna ongezeko, ila na hiyo ongezeko hilo halina tofauti sana na lile ongezeko la mwaka jana.
Kwa hali unavyoiona na uzoefu wako, kuna haja ya chanjo ama kuendelea kuchukua tahadhari zaidi ambazo zilikuwa zikichukuliwa kama mask na zingine?
Ndiyo, ni hali ya kuchukua tahadhari muda wote, tunasisitiza tahadhari iendelee kuchukuliwa. Kwa hiyo chanjo zipo, watu wakapate chanjo, lakini kuhakikisha watu wananawa mikono muda wote, mikono inakuwa safi. Lakini kilicho kikubwa ni kuchukua chanjo na njia nyingine ambazo zinakuwa zinashauriwa kila wakati ziendelee kufuatwa.
Naam, shukrani sana Danstan kwa kuungana nasi leo. Bila shaka tutapata wasaa mwingine wa kujadili zaidi mengi hasa kuhusiana na masuala ya afya.
Asante sana.
Naam, lakini pia Evans, shukrani sana kwa kuungana nasi moja kwa moja kutoka Dodoma na kutupitisha kwenye hali ilivyo hasa kwenye masuala haya ya afya leo.
Nashukuru sana. Napenda na mimi pia kutoa wito kwa Watanzania kwamba magonjwa ya kuambukiza yanazuilika na gharama ya kuyazuia ni ndogo kuliko gharama ambayo familia au nchi inaweza ikatumia katika kuyakinga au kuyatibu.
Kwa ufupi.
Sasa ni vizuri wananchi tukaungana kwa pamoja kufuata elimu ambayo tumeitoa, lakini ambayo wanaendelea kutoa wataalamu katika nchi nzima, ili kuzingatia kanuni zile za afya, lakini kuzingatia sheria Ndogo ambazo ni za halmashauri, lakini sheria mama ya afya ya jamii ya mwaka 2009.
Naam, shukrani sana Evans kwa yale ambayo tumeshare nawe hii leo. Bila shaka tutapata saa mwingine wa kujadili zaidi. Tulikuwa na Evans Mkoko ambaye ni afisa afya mwandamizi kutoka Wizara ya Afya, lakini pia tulikuwa na Danstan Ngezi ambaye ni daktari wa magonjwa ya milipuko kutoka Wizara ya Afya ama mwepidemiolojia. Hapo tunaweka nukta kwenye hoja mezani hii leo. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na Hilda Bintifoil.